Ya Ijumaa, jitihada zetu hizi tulizofanya za kutoka tulikotoka tukaacha tuliacha, lakini maamuzi ya kwake, ikiwa tukubali maamuzi ya kwake, sote kwa pamoja tumuombe Allah azitakabali ibada zetu zote tunazofanya, kuanzia hapa ya kuswali, ya kutoa na zinginezo. Maana kufanya ibada ni jambo moja, lakini kutakabaliwa ni jambo lingine. Na mwenye Allah ndio mwenye mapenzi hayo. Allah anaweza tu akaamua anayemtaka akampenda huyo, asiyemtaka akamwacha. Mwenye Allah ndio anajisifia hivyo ndani ya Qur'an, yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha, anamsamehe anayemtaka na anamwadhibu. Lakini pia kule amesema hivyo hivyo, yudkhilu man yasha fi rahmati, anamuingiza anayemtaka katika rahma zake. Na sisi tumuombe Allah atujalie kuwa miongoni mwa hao wanaotaka. Islam kubwa, hutuba tulizungumza Kiswahili kwa lengo au matamanio, sote tuelewe kwa pamoja. Tumezungumza tukamgusa kidogo sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abdullah bin Ummi Maktum. Kama tulivyosema kwenye khutba, na hapa tutarudia yale yale, hata tupewe muda kiasi gani hatuwezi kumaliza. Yaani kwanza kwa uchache wa elimu zetu, lakini pili kwa munasaba wa muda. Mtu aliyeishi miaka na miaka huwezi wewe kumtafsiri ukamzungumza kwa lisali moja masaa moja. Ni vichekesho. Yaani hata huyo, hata mimi tu na hivi miaka yangu nilivyoishi, yaani huwezi ukasema uchukue masaa matatu nizungumze mimi, utakuwa tu umeamua kuonesha hicho ukionyesha, huwezi. Yaani mtu ameishi miaka 40 wewe uzungumze kwa lisali moja, huwezi. Kikubwa tunajaribu kuangalia, huenda Allah akatupa chochote tukanufaika nacho. Ndio lengo la kuzungumza tumesema. Na inshallah tunasema hapa sisi ni nyumbani, hicho ambacho Allah atatupa kidogo tutagawana. Huenda Allah akajalia katika yale 100 ikapatikana hata moja likaongeleka vizuri kwa ufasaha, likawafaa watu, ikawa tumeingia katika maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, balligh anni walau aya, nifikishie mimi kwa watu wangu walau aya moja. Ndio tunachofanya hapa jitihada hizi. Hakuna chochote tunachokifanya isipokuwa jitihada hizi, na alhamdulillah pengine tuko wengi. Ikiwa kitu unacho usikubali ukabaki nacho peke yako, usogeze kwa watu wakutambue, wakuone, uitangaze hiyo neema ya Allah aliyokupa kwa kuwapa waja wake. Ipo hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema wazi, hakika Allah anampenda mja mwenye kuwanasihi waja wake. Ipo utakutana kule kwenye kitabu cha hadithi Mukhtar, Allah anampenda mja mwenye kuwapa nasaha waja wake. Bali ipo hadithi nyingine, nakumbuka vizuri, Mtume anasema inna Allaha wa malaikatahu wa ahlun nas hatta al-hur hatta an-namlu fi juhdiha yusalluna ala an-nas wa yuallimuhum an-nas al-khair. Mtume anasema hakika Allah na malaika zake na watu wote mpaka sisimizi katika shimo lake wanamtakia rehma au wanamswalia yule mtu mwenye kuelimisha binadamu wenzake. Ndio kitu unacho ukawapa nasaha wenzio, basi viumbe wetu Allah, malaika na watu wote mpaka sisimizi wanakuombea dua. Kama kitu unacho usikae hivi, waelimishe watu, tuhusiane. Ila huko wakati tunapoendelea kwenye kuhusiana kuelimisha watu, hapa nitie neno japo sio madhumuni ya hotuba yetu, tukumbushane haya mambo tunayofanya yanataka subira. Haya mambo yanataka subira. Wengi mimi nawajua na wafahamu, kuna wengine walimu zangu sasa wako vizuri zaidi yangu, wanaogopa tu ukishajiingiza katika haya mambo kuna vitu vitakuja, kama huna subira utakata tamaa. Utakumbuka hapa siku kadhaa za nyuma niliwaambia jambo, nataka subira. Pengine basi huna chochote cha kumwambia mtu au cha kumshauri, shauri tu awe na subira. Hawa wanaopita pita mbele kusalisha Tuhusiane sana kusubiri, ndio dini yenyewe. Maana adamu yoyote anahusiwa kusubira, bali Allah ndo anapenda watu kuwa na subira, lakini hasa ukijiingiza katika mambo ya dini, subira yako iwe kubwa zaidi. Sio Allah aliposema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Watakufasiri pale Imam Shafi anasema ile watawasau bil haqqi, ile ni dawa, watu wahusiane, wapeane dawa, lakini baada ya kuhusiana kufanya dawa pia wahusiane kufanya kusubiri, subira. Kama huna subira, hata katika maisha ya binadamu ya kawaida utapata tabu. Subira kwenye dini ni zaidi, lakini tuki ni maisha yetu. Pengine umeamua kuishi maisha yako ya kawaida, lakini wapo watu watakuchunguza, watakusema, watakuzulia mambo. Subira. Basi ndio Qur'an nataka hivyo, ya ayyuhalladhina amanu sta'inu bisabri waswala. Enyi mlioamini, sta'inu, jisaidieni kwa kufanyaje? Kwa kusubiri. Hakuna ujanja isipokuwa kusubiri. Japo subira inauma. Sikia mmoja katika mashairi wangu anasema hii imeitwa subira, imechambuliwa kutoka kwenye shubiri. Subiri, ile shubiri, uchungu wake ndio maana ya kusubiri. Yaani jambo mfano hujafanya, unasingizia umefanya. Subiri, kuwa na subira. Angalia mzee Luqman, kitu gani anachomuhusia mwanae? Ya bunayya aqimi salah wa amur bil ma'ruf wa anha 'anil munkar wasbir. Kwanza aqimi salah, simamisha swala. Wa amur bil ma'ruf, amrisha mema, anha 'anil munkar wasbir ala ma asabak. Subiri kwa kila nitakachokupata. Baada ya kuswali ukaamrisha mema, ukakataza mabaya, kinachofuata subiri. Yaani jiandae hapo, subiri. Jua yote la mwisho. Basi haya ziko chungu mzima, mimi elimu yangu ndogo, nyinyi mnajua. Nenda kwenye Mudathir, ya ayyuhal mudathir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa lirabbika fasbir. Kisha anamalizia wa lirabbika fasbir. Tumekaanziwa mbali kwambia kila kitu lakini baada ya yote wa lirabbika fasbir, kwa Mola wako subiri. Subiri, yani mwenyewe Allah aliyetuumba mimi na wewe, mwisho anatuambia tusubiri. Ipo aya nyingine hiyo anaongea ambayo tutajaribu mwisho, wabashiri sabirin wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju' naqsin min al-amwali wal-anfusi wath-thamarat wabashiri sabirin, wabashirieni wenye kufanyaje? Wenye kusubiri. Maneno mepesi lakini si kawaida, kusubiri jambo gumu. Islam, tulikuwa tunazungumza Abdullah bin Ummi Maktum. Haya mengine tunakumbushana kuhusu kusubiri yanayotokea. Kama kitu unacho, sikae tu. Wape faida wenzako, usibaki nacho, utafanya khiana ya elimu. Lakini wakati unatoa tutakuhusia kusubiri, na sie pia mtuhusie kusubiri. Ndio utaratibu. Abdullah bin Maktum na upofu wake, lakini alisubiri. Alisubiri akafanya jitihada. Tumesema katoka Maka kaenda Madina hijra hiyo. Kuna watu iliwashinda ile hijra. Kutoka Maka mpaka Madina kilomita 450. Watu wamesafiri kwa tabu hapo. Uislamu haukuwa wa kawaida. Mtu katika mazingira magumu. Hebu muangalie peke yake mfano tulioanza nao leo, huyu kipofu. Anaishi maisha ya tabu. Ya Rasulullah, naomba basi niswalie nyumbani. Kwa vile dhiki anayopata, naomba niswalie nyumbani. Mtume anambia, madamu unamsikia mwenye kuadhini, njoo swalie msikitini. Njoo msikitini. Jikwae, umia, fanya utakachofanya, lakini njoo msikitini. Lengo la kutoa hivi Islam tunahamasishana. Huenda Allah akajalia tukaguswa na chochote wenzetu wamefanya na sisi tufanye. Wenzetu walikuwa katika mazingira magumu. Kila tarehe unasoma, kila mmoja ukijaribu kumchambua ana mafunzo yake. Pengine mimi na wewe tumekaa maisha yetu si sawa na yale, tofauti kabisa.
Sasa hivi pengine imekuwa tabu yetu ni mtu kuzungumza na nafsi yako tu kuja kusali. Gani kitu gani kikubwa? Lakini wenzetu mtu anakwenda kusali, lakini si tu kusali, utatoka kwenda kupigana. Sasa hivi yaani hapo ni kukandamiza nafsi yako kusali, kandamiza nafsi yako ulichokuwa nacho kidogo kutoa basi. Ndio mwisho nikauliza, lao ifikie hatua siku hiyo Allah akusimamishe wewe pengine kulia na Abdullah yuko kwa Maktum kushoto, kila mmoja aseme cha kwake, kipi katika jitihada mzofanya, mmoja mmoja wetu au mmoja naye mmoja, unaweza ukashindana naye Abdullah kwa kipi ulichofanya?